Tulipoona waandamanaji wakijitokeza baadaye kidogo, hususan alivyosema mwendo wa saa 6, saa 7 hivi. Kwa hivyo tutakuwa tunaona iwapo leo hii wamepanga yapi, lakini hiyo ndio hali inayojitokeza maeneo yale kwa sasa. Nataka mtazamaji turudi tena katikati ya jiji la Nairobi ambapo mwanahabari mwenzangu Chris Gisiri amekita kambi pale. Chris Gisiri, wapo unaweza basi tuchoree taswira ambayo inajitokeza hapo uliko.
Asante sana Wakesho, niko katikati mwa jiji la Nairobi, haswa katika eneo hili la msikiti wa Jamia, ambapo leo hali si kama inavyotarajia kuwa. Siku kama hii, haswa siku ya Jumanne, kuna biashara mingi ambazo huendelea katikati mwa jiji, lakini leo kuna tofauti kubwa, kwani ukiweza kuangalia tunaweza kuona tu maduka yale ambayo yamefunguliwa ni yale tu maduka ya kuhesabu moja, mbili, na pia watu ambao wako jijini ni wachache mno. Kisa na maana ni tishio lile la maandamano ya hawa vijana ambao walikuwa wamesema kwamba watakuwa na mgomo katikati mwa jiji la Nairobi. Kwa hivyo nikiwa hapa naweza kuambia ukweli wa kesho ya kwamba sasa hivi hakuna lolote ambalo linaendelea hapa. Tunaweza kuona Wakenya wachache sana ambao wanatembea hapa na pale, na nafasi ambayo tuliipata ya kuzunguka katikati mwa jiji, maduka hayako yamefunguliwa, hakuna lolote ambalo linaendelea. Lakini nikijaribu kulinganisha tu na siku ya Alhamisi ya juma lililopita, hali ilikuwa shwari, lakini ilipofika mwendo wa saa 5, saa 6, saa 7 hivi, vijana hao waliweza kupata nafasi ya kuingia jijini. Hatujui kama leo litakuwa hivyo, lakini tumeweza kuona maafisa wa polisi wako katika kile eneo. Inaonekana ya kwamba kuna ulinzi wa hali ya juu sana, lakini bado vijana hao watakapokuwa wakiingia katikati mwa jiji, hatujui kabisa lile ambalo litaendelea, kwa sababu jinsi nilivyokuambia juma lililopita tulianza tukiwa sawa, lakini ilipofika saa 6 hivi basi vijana hao waliweza kupata nafasi ya kuingia mjini. Lakini hata hivyo, kwa umbali tu naweza kusikia harufu ya vile vitoa machozi, inamaanisha ya kwamba tayari kuna baadhi ya vikundi tu ya vijana ambao tayari wameanza kutafuta njia ya kuingia jijini, licha ya kwamba wanazidi kuzuiliwa na maafisa wa polisi. Wakesho.
Asante sana Chris Gisiri kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Yuko katika maeneo ya Jamia Mosque pale ama msikiti wa Jamia, ambapo anavyotueleza ni kwamba hali kidogo ni shwari, hali ni tulivu, na kile ambacho kinashamiri maeneo yale ni kwamba kuna vikosi vya polisi, polisi wa kushika doria ama polisi wa kukabiliana na fujo ambao wamekita kambi maeneo yale. Kumbuka wako katika maeneo mbalimbali. Kumbuka vile vile wengi wao kwa sasa wanalinda baadhi ya yale majengo ambayo hayapaswi kuguswa kwa njia yote ile. Miongoni mwao kumbuka ni majengo ya bunge, miongoni mwa majengo mengine mengine pale katikati ya jiji. Na hivyo basi barabara nyingi vile vile zimefungwa, biashara nyingi zimefungwa, wengi wakihofia wasije wakajipata kupata hasara kutokana na maandamano hayo, manake walishuhudia wiki jana, na hivyo basi hawataki hali hiyo ijirejelee tena. Kumbuka kwa hao waandamanaji huwa hakukosi wale ambao ni waporaji, na hivyo basi hizo ni picha za moja kwa moja kutoka katikati ya jiji la Nairobi. Hapo ni maeneo ya Tom Mboya ambapo shughuli kidogo tunaona za usafiri pale kidogo zinaendelea, watu wametapakaa, na tuliona awali polisi ambao wako maeneo yale wakirusha vito za machozi. Kumbuka mara nyingi hao vijana huwa wanakutana maeneo yale kabla ya kuamua watachukua mkondo upi ama wataelekea njia ipi. Lakini kumbuka leo hii walikuwa wameahidi kwamba wao tu watakuwa wanaingia katikati ya jiji la Nairobi, alafu watulize tu wakipaza sauti yao.